Ina hadithi 400 na kitu, na aliyekiandika kitabu hiki anaitwa Al-Hafidhu Taqiyuddin Abu Muhammad Ibn Abdul Ghani Ibn Abdul Wahid Ibn Ali Ibn Surur Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Abdul Ghani Al-Maqdisi ni ndugu yake na Ibn Qudama Al-Maqdisi, wanakuwa ni mtoto wa mtu na shangazi yake. Abdul Ghani Al-Maqdisi na Ibn Qudama Al-Maqdisi. Ibn Qudama Al-Maqdisi ambaye ni mashuhuri sana kwenye ilmu ya fiqhi na usul, katika madhhab ya Imam Ahmad Ibn Hanbal rahmatullahi ta'ala alayhi, na ana mialafati mingi, min ashhariha kitabu cha Al-Mughni libn Qudama, na katika usulul fiqhi anazo mfano Rawdatun Nadhiri wa Jannatul Munadhir, ni umda na kitabu muhimu sana cha usulul fiqh. Sasa na ana fadhila kubwa sana Ibn Ghani al-Maqdisi. Ibn Qudama katika moja ya masiku amewahi kusema, ma sabaqtuhu fi khairin illa sabaqani, sikuwahi kushindana mimi na Abdul Ghani al-Maqdisi katika khairi yoyote illa sabaqani, isipokuwa yeye alikuwa ananitangulia mimi katika khairi hiyo, isipokuwa katika vitu vichache sana. Sasa huyu bwana Abdul Ghani al-Maqdisi ndiye ambaye biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tunakwenda kusoma kitabu chake ambacho kinaitwa Umdatul Ahkami, na kwa sababu ni kitabu ambacho kinazungumzia ahadithul ahkam, hata mpangilio wake namna alivyoziweka hadithi, bawwaba alaiha, akaweka milango, kitabu tahara akaweka hadithi, babu istitaba anaweka hadithi, babu siwak wa hakadha. Sasa kitabu cha kwanza ni kitabu tahara, ambapo katika kitabu tahara kaanza kama wanavyoanza jamiu muallifi alhadith na hadithi ya amiri almu'minina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yaqulu innamal a'malu binniyat. Innamal a'malu binniyat, tafsiri yake ni kuna mahdhufati hapo zimetolewa katika kukadiriwa. Innamal a'malu binniyat, maana yake ya kwanza innama qabulul a'mali binniyat, ya kwamba matendo yanakubaliwa kutokana na nia, kwa maana ya mtu akifanya kwa nia ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa hivyo. Au innamal a'malu binniyat, innama thawabu al-a'mali binniyat, kama zilivyokuja takdirat. Innama ni neno ambalo kwenye Kiarabu wanasema kalimatun tufidu alhasra, ni neno ambalo linafidisha kwa mwenye kulisikia kwamba kinachotajwa hapo mbele kimekusanya kila aina ya kinachokusudiwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema innamal a'malu binniyat, kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema innamal a'malu binniyat, kana kwamba matendo yote hayafanyiki isipokuwa kwa nia.
Sharh anayoisoma saizi hapa ya kitabu hiki ya hadithi hii ni ya Taysirul Allam ya Sheikh Al-Bassam rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini iko sharh nyingine anasema innama, neno innama katika hadithi hii wanawachuoni wametofautiana. Innama inakuwa ni innama qabulul a'mali binniyat. Neno innama, je, kukubaliwa kwa matendo ndiyo kunategemea nia, au innama kamalul a'mali? Unaposema innama kwa tafsiri ya haraka haraka ni kusema la amala illa binniya, sisi hatuna matendo yoyote ambayo yanahesabika kwa Allah subhanahu wa ta'ala au kukubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa nia. Sasa la amala illa binniya, hakuna matendo isipokuwa kwa nia. Je, ni hakuna matendo yanayokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa nia? Au mtu akifanya matendo kama hakuna nia anapata thawabu, lakini zinakuwa ziko chini kwa sababu ya kutokupatikana nia. Na hii khilafu iko kwa wanawachuoni kwa sababu yako baadhi ya matendo wanawachuoni wanakubaliana la tahtaji ila niyya, hayahitaji nia. Mfano kitendo cha kuondoa najisi sehemu, yani una nguo yako ambayo ina mkojo, akramakumullah, halafu baadaye ile nguo ilikuwa nje ikanyeshewa mvua, athari ya ule mkojo pale ikawa imefanya nini? Imekwisha. Je, ile nguo ni tahara au sio tahara? Biittifaqi ulama, ile nguo ni tahara, kwa sababu tuna tahara za aina mbili, tuna izalatul khabathi wa izalatul hadathi. Alhadathi ni aina ya kutokuwa na tahara. Sheikh, ungezunguka hivi usipite katikati ya kamera. Ni aina ya kutokuwa na tahara ambako mfano wake ni mtu anapokuwa hana udhu au ana janaba, tunasema yule mtu ana hadathi. Sasa tahara ya namna hii, tahara inayoondoa hadathi, yushtaratu fiha an-niyya, ni sharti kwa mtu kuwa na nia. Lakini tahara ya mtu ambaye ana khabathi ni tahara ambayo la yushtaratu fihi nia, yani mtu hata kama hana nia inakuwa imefanya nini? Ndio maana nguo yako wewe ambayo ina uchafu unaweza kumuita mtu ambaye sio Muislamu akakufulia na ukaswali nayo. Kwa nini? Kwa sababu swala la kuondoa najisi katika nguo halihitaji nini? Halihitaji nia. Sasa ukienda mbali zaidi, kwa mfano wa kuashiria tu kwamba neno innamal a'malu binniyat, wanawachuoni katika takdiri hapa wametofautiana. Kwa mfano sisi tunaswali swala zetu na kwenye swala zetu tunasoma suratul Fatiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam, nadhani hadithi tuko nayo mbele, anasema la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, hana sala mtu ambaye hajasoma nini? Hajasoma suratul Fatiha. Maana ya hadithi yetu innamal a'malu binniyat, maana yake la amal illa binniya, hakuna matendo isipokuwa kwa nia. Sasa takdiri inayokadiriwa hapa ni kweli hakuna mtu anayeswali na hana nia ya swala.
Bitabii wapo watu wanaswali na pengine hiyo nia ya swala yenyewe hana, au anaswali alafu nia yake iko nje na nini, iko nje na swala. Bado tuna watoto ambao ni wadogo wanaswali na hawana nia na swala. Kwa hiyo wanachuoni katika kukadiria wakasema la amala illa binnia, wanasema yako matendo ambayo watu wanayafanya na hawajakusudia. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Yako matendo mtu anayafanya na hajafanya nini? Hajakusudia. Sasa takdiri ya kwamba matendo yanayofanywa bila kukusudia hayapo inakataa. Tunatakiwa tukadirie takdiri nyingine. Ndio wanawachuoni wakatofautiana katika takdiri kubwa mbili. Ya kwanza, la amal, hakuna yani tendo kwa maana ya linalokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa nini? Isipokuwa kwa nia. Ndio unaikuta kwenye mfano wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi. Lakini takdiri ya pili, la amala illa binniya, kwa maana la amal kamil, hakuna matendo yanayokamilika isipokuwa kwa nini? Isipokuwa kwa nia. Yako baadhi ya matendo, yako baadhi ya mambo mtu anayafanya, halafu kwa sababu nia yake imechanganyikana na kitu kingine, thawabu anapata lakini zinakuwa chache. Nitatoa mfano ambao wanawachuoni wanautoa. Kwa mfano, uko msikitini, halafu ukamuona mtu ambaye hautaki kuongea naye, ukaamua kusimama kuswali. Lengo ni kumkwepa yule nani? Ni kumkwepa yule bana. Ukaamua usimame ufanye nini? Je, swala yako hapa haikubaliwi moja kwa moja? Aljawabu, swala yako inafanya nini? Inakubaliwa, kwa sababu umeiswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuna kilichokusukuma wewe kusali, na chenyewe ni nini? Ni kumkwepa mtu kuzungumza naye. Sasa ndio inakuwa takdiri ya pili kwenye innamal a'malu binniyat, tukiweka kwenye tafsiri ya haraka haraka, la amala illa binniyat, na yenyewe unaikuta kwenye mfano wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema la salata bihadrati at-ta'am wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathani. Hana swala mtu ambaye chakula kimeiva ana njaa, alafu akaamka kufanya nini? Akaamka kuswali. Au mtu ambaye anaswali aliyakuwa amebanwa haja sana. Idhan innamal a'malu binniyat, kwa haraka haraka ina tafsiri kubwa ngapi? Kubwa mbili, ukiiweka kwenye uhalisia wa matendo yale tunayoyafanya. Na hizi tafsiri kubwa mbili ndio tafsiri ambazo zinawafanya baadhi ya wanawachuoni wanaingia kwenye ikhtilafu na mizozo ya kifiqhi. Ni tafsiri ipi sasa inayotangulizwa zaidi? Yaani tunapokutana na hadithi, kwa mfano Mtume anaposema la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab, hana swala mtu ambaye hajasoma suratul Fatiha. Je, kwa hizo maana mbili sasa, je, la salata kamil au la salata min haythu al-asl, bimaana la salata maqbul. Mtume anaposema la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab, je, hana swala Kwa maana ya swala yake haikubaliwi, au la salata, swala yake inakubaliwa lakini kwa ujira mchache, mtu ambaye ameswali bila kusoma suratul Fatiha. Kienda kwenye furua fiqhia utakuta kuna jumhurul ulama kwa maana ya Imam Malik, Imam Shafi'i na Imam Ahmad ibn Hanbal, ambao wao wanasema hana swala kabisa mtu ambaye hajasoma suratul Fatiha, swala yake haikubaliwi. Lakini Abu Hanifa rahmatullahi ta'ala alayhi, yeye kwenye misingi yake hadithi yoyote au aya yoyote ambayo imeanza na la, msingi wa madhhab ya Abu Hanifa anasema kwanza asili hicho kitu ambacho Mtume au Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa amekikataa, anakuwa amekataa ukamilifu. Kwa hiyo madhehebu yake kwenye swala zima la suratul Fatiha anakuambia mtu anayeswali bila kusoma suratul Fatiha swala yake ni sahihi kabisa, lakini imepungua nini? Imepungua ujira. Ndio maana utakuta wanachuoni wote sasa hii hadithi la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitabi sio hadithi ambayo wanaitegemea, ni hadithi ambayo asili ya mzozo. Kwa hiyo utakuta kila mmoja sasa anaanza kutafuta kitu kingine ambacho kitamtia nguvu yeye kukuelewesha wewe ya kwamba swala bila suratul Fatiha haikubaliwi, au swala bila suratul Fatiha inakubaliwa ikiwa na thawabu ndogo. Ndio Abu Hanifa pamoja na hii hadithi atakupa aya Allah subhanahu wa ta'ala, faqara'u ma tayassara min alqur'ani, na yeye anakuambia Qur'ani ndiyo sharti la kusihi swala, sio suratul Fatiha. Anakupa na hadithu musii'u salah, hadithi maarufu sana ya yule bwana aliyeingia msikitini akaswali, halafu baada ya kuswali akaenda kumsalimia Mtume sallam, Mtume akamwambia irji' fasalli fa innaka lam tusalli, mara tatu. Katika maelekezo aliyompa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia idha qumta ila salatika fa asbigh alwudu'a, alafu akaenda akasema thumma qra ma tayassara min alquran, hakutaja suratul Fatiha. Na wanachuoni wanakubaliana kwa sababu huyu bwana alikuwa anaswali na kurudi kwa Mtume anamwambia nenda kaswali kwa sababu wewe haujaswali. Yale aliyomuelekeza hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mambo ambayo lazima yapatikane katika swala, na Mtume hakumtajia suratul Fatiha. Na upande wa pili wa wanawachuoni watatafuta aya na ahadithi zingine. Man salla salatan, ni hadithi ya Abu Huraira, man salla salatan lam yaqra bi fatihati alkitabi fahiya khidajun fahiya khidajun fahiya khidajun. Mtume hapa kaweka wazi, mwenye kuswali bila kusoma suratul Fatiha swala yake ni khidaji, kwa maana haihesabiki. Idhan innamal a'malu binniyat. Tukirudi kwenye nia sasa, nilitaka tu tuelewe neno innama, na mtanisamehe pengine nimezungumza vitu ambavyo nitakiwa kuvizungumza kule tunapofundisha tulabul ilm, lakini naamini mmenielewa, si ndio? Sasa tukirudi kwenye innamal a'malu binniyat, twende na zote mbili kutokana na hali. Innama qabulul a'mali binniyat, kwamba hakika ya kukubaliwa kwa matendo ambayo sisi tunayafanya kunatokana na nini? Kunatokana na nia. Na hakika kutofautiana kwa matendo yetu sisi kwa maana ya wingi wa thawabu na uchache wake kunatofautiana kwa kutofautiana na nia. Ndio maana watu tunaweza kuswali nyuma ya imamu mmoja, tumeanza naye wote takbiratul ihrami, mpaka salamu, na pengine tumekutanisha miguu, lakini thawabu zako wewe na za aliyekuwa pembeni yako ni baina ya mbingu na ardhi. Mmoja ameswali swala yake ni kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamuona, na mwingine ameswali, imamu anarefusha swala, ninawahi game. Ni swala mbili tofauti. Innamal a'malu binniyat. Tunaendelea, anasema wa innama likulli mri'in ma nawa, na uhalisia ulivyo, kila mtu matendo yake yatakubaliwa kutokana na kile alichokinuia. Umesali, unanuia kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, utapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni shekhe dai, unafanya dawa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, utapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Unaisoma Qur'ani kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, utapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana kuna ile hadithi moja ambayo huwa inatisha sana. Mtume anasema ataletwa hafidhul Qur'an, mtu ambaye alikuwa anasoma Qur'ani vizuri sana siku ya Kiyama, halafu anaambiwa madha amilt, anasema ay rabbi laqad qara'tu fika alquran, mimi nilipokuwa duniani nimesoma sana Qur'ani kwa ajili yako. Allah anamwambia kadhabta, umesema nini? Umesema uongo. Innama qara'ta lituqala qari'un wa qad qil, wewe ulisoma kule Qur'ani ili watu waseme unasoma Qur'ani vizuri, una sauti nzuri, na watu huko duniani wamekwisha sema, wayuzajju fi nnar wal iyadhu billah. Hivyo hivyo shekhe, tena sasa hivi tuna mtihani wa hizi kamera ambazo zina mstari mwembamba sana kati ya hizi kamera na ria. Kwa sababu kwa nini mimi narekodiwa hapa na kamera? Ili watu waone. Ria ni nini? Ni kufanya ili watu waone. Kwa hiyo mstari unaotenganisha ni upi? Na rekodi watu waone, wapate faida. Siku hizi sisi hatuwezi kuandika vitabu, manake nikirekodi hii nikaacha huko, pengine sasa hizi naweza wakaona watu wawili watatu, ila nikifa wawili watatu wakaongezeka miaka 100, nitapata hata 300 ambao watakuwa wameokota walau angalau. Halafu ria ni waone wajue mimi ni nani. Kwa siku ya Kiyama ataletwa mtu ambaye ni alim, alikuwa anafanya dawa, halafu atamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, mimi nilikuwa nafanya dawa kwa ajili yako. Allah atamwambia kadhabta, wewe ulikuwa unalingania ili watu wajue unajua, na walijua unajua, halafu anatupa motoni, wal iyadhu billah. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ikhlasi katika matendo yetu. Sasa wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika kila mtu kulipwa kwa maana ya kukubaliwa matendo yake yatakubaliwa kutokana na ile nia aliyokuwa nayo yeye. Alafu Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea sasa akasema, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Huu ni mfano wa kuelekeza sasa kile alichokisema ili uelewe. Yule ambaye hijra yake yeye itakuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, maana yake fathawabu hijratihi, malipo ya hijra yake yeye Atapewa sambamba na mtu ambaye kafanya kitu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kafanya kitu kwa ajili ya kumnusuru mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, na mtu ambaye kuhama kwake au kutoka kwake sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutakuwa ni kwa sababu ya kutafuta mali. Kwa nini uko Mwanza? Niko Mwanza kwa sababu natafuta pesa. Mtume anasema au imra'atin yankihuha, katika riwaya au imra'atin yatazawajuha, katika lafzi, au amehama kwa sababu ya mwanamke aliyehitaji kumuoa. Mtume akasema fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, thawabu ya hijra yake ataipata kwa kile alichokikusudia. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu kuhama kwa kipindi kile hijra kwa ajili ya vitu hivi kilikuwa sio kitu kizuri, Mtume hakukitaja. Yaani ukilaho kwenye faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, alisema fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Halafu aliposema faman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha, akasema fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Yaani hakutaka hata kusema hivyo vitu vyenyewe kwa sababu sio vitu vizuri. Ukiileta sasa kwenye uhalisia, yule ambaye matendo yake yatakuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala au kwa ajili ya dini, basi thawabu zake zitakuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na dini. Na yule ambaye atakayefanya kwa sababu nyingine zozote, kwa nini umetoa sadaka? Nimetoa sadaka ili watu wajue kwamba mimi natoaga sadaka. Nimetoa sadaka ili imamu wa pale yani anione kabisa kwamba ule msikiti bila mimi hauendi. Kwa sababu tuna watu wa design hiyo, yani anatoa, hatoi ili apate thawabu, anakupa ili ujue yeye ana nafasi gani kwako. Manake mtu wa design hii hana nasibu yoyote katika thawabu, na atapata kile ambacho yeye mwenyewe amekikusudia. Sasa tunapata faida gani kwenye hadithi hiyo? Kwanza anasema anna madara al-a'mali ala niyat, kwamba matendo yetu yote sisi yanazunguka katika nini? Yanazunguka katika nia. Sihhatan wa fasada, sawa sawa kukubalika kwa matendo hayo au kuharibika kwake. Wa kamalan wa nuksana, na ukamilifu wa matendo na upungufu wake. Wa ta'atan wa ma'siyah, umefanya unakusudia taa, umefanya unakusudia maasiya. Kwa sababu mtu anaweza akafanya kitu anaamini kwamba hiki kitu ni halali, lakini hicho kitu sio halali, na yeye anafanya yaqinan taabudan lillahi azza wa jalla, yani anafanya hivyo akiwa anamwabudu Allah, ndo hajui. Mfano wake wanachuoni wanataja kitu kinaitwa wat'u shubha, yani mtu mwanamume na mwanamke kuingiliana katika namna ambayo ina shubha. Mfano wake halisi wanasema Tujalie kuna mapacha wanne, halafu wameoana wote. Mume kaenda kwake, yule pacha mwingine hayupo kabisa, lakini kaingia nyumbani kwake, amemkuta mtu anaamini ni mkewe, akafanya naye, kwa sababu yeye ni pacha na yule ni pacha. Kila mmoja anaamini, mume anaamini yuko na mkewe na mke anaamini yuko na nani? Yuko na mumewe. Alafu baadaye yule mwanamke akirudi, mume wangu vipi? Ndugu yangu yuko hapa kaja. Hivi kumbe haukuwa wewe? Sasa kitendo cha namna hii, huyu hakufanya akikusudia nini? Zina. Kafanya akiamini anachokifanya nini? Ni halali. Ndio anakuambia ta'atan wa ma'siyah. Hata katika kutofautisha kitendo kimoja ambacho hicho hicho kinaweza kuwa taa na hicho hicho kinaweza kuwa maasiya, tunatofautisha na nini? Tunatofautisha na nia. Faman qasada bi'amalihi riyaa athim, mwenye kuswali au kutoa zaka au kufanya jema lolote akawa anakusudia ria, athima, badala ya thawabu anapata nini? Anapata madhambi. Yaani mtu kashika huku, kasimama, kaswali, karukuu, kasujudu, lakini kila tendo analolifanya hapo badala ya kulipwa thawabu na Allah subhanahu wa ta'ala anapata nini? Anapata dhambi. Na mtu anayekusudia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuanzia anapotoka nyumbani, kila hatua anayoipiga anafutiwa madhambi, ananyanyuliwa daraja. Akiswali analipa thawabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Waman qasada alghanimata wahdaha lam ya'tham walakinahu la yu'ta ajra almujahid. Akatoa mfano sasa, mtu ambaye kaenda vitani, yeye hapigani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtu anayedaiwa kodi, kaamua kwenda vitani na anaamini nitahakikisha tunashinda vita ili tukigawiwa nije nilipe nini? Nilipe kodi, nilipe madeni. Mtu design hii lam yatham, hapati dhambi kwa sababu hafanyi ili watu waone na hafanyi kwa ajili ya Allah, iko neutral yani, sio kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hafanyi riaa ili watu wafanye nini? Yeye anataka hela. Tumeelewana vizuri? Anasema lam yatham walakinahu la yu'ta ajra almujahidi, lakini mtu wa design hii hapati malipo ya nani? Malipo ya mujahidi. Falhadithu musawwaqun libayani anna kulla amali, hadithi inakusudia kutubainishia sisi ya kwamba kila matendo ta'atan kana fi surati au ma'siyah, sawa sawa katika uhalisia wake ni taa au ni ma'siyah, yakhtalifu biikhtilafi niyati, itatofautiana hayo matendo kwa kutofautiana na nini? Kutofautiana na nia. Faida ya pili, anna niyata shartun asasiyun fil amali, ya kwamba nia ndiyo sharti la msingi katika matendo yetu yote, lakin bila ghuluwin fi istihdariha, lakini sasa tusipitilize katika kuileta nini, katika kuileta nia yenyewe. La walakin bila ghuluwin fi istihdariha yufsidu ala almuta'abbadi ibadatuhu fa inna mujarrad qasdi al'amal yakunu niyya. Mtu anapokusudia tu kufanya kitu automatically hiyo ndio nini?
Hiyo ndiyo nia yenyewe, biduni takallufi istihdariha wa tahqiqiha, mtu asijilazimishe sasa kuileta hiyo nia na kuihakikisha kwamba lazima nitamke ili nijue kuwa nimefanya nini, ili nijue kuwa nimenuia. Kwa sababu watu tunakusudia kufanya vitu, yani sio kila unachokusudia kukifanya ufanye nini, ukiseme. Kifupi, nia ni min a'mali alqulub, nia ni miongoni mwa matendo ya nini? Matendo ya moyo. Ndio maana katika hadithi Mtume anasema man hamma bil hasanati, mtu atakayekusudia tu. Hamma ni kutaka kufanya nini? Ni kutaka kufanya, kutaka tu kufanya, unaandikiwa jema hilo, unaandikiwa jema moja. Kwa nini? Kwa sababu tayari moyo wako umeshafanya haraka ya kutaka kufanya lililokuwa zuri. Ya tatu, anna niyata mahalluha alqalbu watalaffudhu biha bid'atun, nia sehemu yake halisi ni wapi? Ni moyoni, na kuitamka nia ni bid'a. Lam yathbut ani nabii sallallahu alayhi wasallam, sio sahihi mtu kutamka nini? Kutamka nia, kwa sababu swala la kutamka nia halijathibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Uislamu wetu sisi tunauchukua kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tena ala fahmi salafi salih, kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Sasa ukienda matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa anahitajia kuswali, alikuwa anaitamka hiyo nia? Unakuta hapana. Basi pengine maswahaba tutizame, walikuwa wanaitamka nia? Unakuta hapana. Basi twende kwa matabi'i, walitamka? Unakuta nini? Unakuta hapana. Idhan at-talaffudhu biha bid'a. Namba 4, wujubu al-hadharu min ar-riya, ulazima wa Muislamu kujitahadharisha katika matendo yake na ria. Cha kwanza. Wasumati, cha pili sifa, yani kuonekana kwamba wewe ukifanya unafanya vizuri, unasifika vizuri. Walamali liajli dunia, na mtu kufanya kwa ajili ya nini? Kufanya kwa ajili ya dunia. Kwa sababu sisi Waislamu ukitizama kwenye hii nia yako maneno huko kwenye kitabu hiki hiki sijayasoma kwenye maana ya al-ijmali kwa sababu ya wingi wa maelezo niliyoyatoa wakati nasherehesha, lakini alisema muallifu al-kitab kwamba anna niyya, nia tufarriqu baina al-aadati wal-ibada, nia inatofautisha kati ya ada na ibada. Na kwa mwema nia, matendo ambayo ni ada yake mtu kufanya yanabadilika, yanakuwa ni ibada. Na kwa mtu ambaye ni mughaffal, yani yeye sio mtu wa ibada, kaghafilika, ni mtu wa maasi na nini, hizo ibada zake anazigeuza, anazifanya zinakuwa za kawaida. Mfano halisi katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ana waliposema, wama taj'aluhu fi fiyya imra'atika sadaqa, sisi ni wajibu wetu kuwahudumia wake zetu, na ni kawaida yetu sisi kutoa nini? Kutoa matumizi. Hicho kitendo cha kutoa matumizi kwa sababu ya nia Kinageuka kinakuwa nini? Kinakuwa ibada. Yaani unatoa matumizi kumpa mkeo akanunue chakula apike ili wewe na yeye mle, halafu unapata thawabu. Na kwa mtu asiyekuwa mtu wa dini ndio hivyo sasa, atatoka alikotoka, atakuja msikitini, ataswali, atapata dhambi. Kwa nini? Kwa sababu kaswali kwa ria. Idhan anasema wujubu alhadharu min arriyai, ulazima wa sisi kutahadhari na kuyaweka matendo yetu mbali na ria, wasumati, na kufanya kwa ajili ya kupata sifa, wal amal liajli dunia, na kufanya matendo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dunia. Maadama anna shay'an min dhalika yufsidu al-ibada, kwa sababu ukiona ya kwamba kufanya moja kati ya hivyo vinaharibu nini? Vinaharibu ibada yako. Anaendelea faida ya tano, anasema wujubul i'tinai bi a'mali alqulubi wa muraqabatuha, uwajibu wa Muislamu kuyazingatia matendo ya nini? Matendo ya moyo ambayo ni mengi sana. Minha atafakkuru fi khalqillah, mtu kukaa na kufikiria ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na Allah alivyoviumba. Lakini khashiyatullahi ta'ala, Muislamu kufika tu hatua akawa anamuogopa nani? Anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini anasema Muislamu anatakiwa kujitahidi kuzingatia matendo ya design hiyo, a'malul qulub wa muraqabatuha, na ayafuatilie, kwa sababu ni miongoni mwa matendo ambayo yana thawabu kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya sita anasema anna alhijrata min biladi shirki ila biladi alislami min afdali alibadat, mtu kufanya hijra, kuhama kutoka katika miji ya Kiislamu, afwan, kutoka katika miji ya shirki na ukafiri na kuhamia katika miji ya Kiislamu, min afdalil ibadati, ni miongoni mwa ibada bora sana ambazo Muislamu anatakiwa kuwa nazo, idha qasada biha wajha Allahi ta'ala. Lakini lau Muislamu atafanya hivyo akiwa anamkusudia nani? Anamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh ametaja faida ambayo imetaja na Ibn Rajab al-Hanbali rahmatullahi ta'ala. Anasema anna al-amala li ghairi llahi ala aqsam, mtu kufanya matendo halafu akawa ameyafanya matendo kwa ajili ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kumegawanyika. Kiufupi, riaa kwenye matendo yetu zimegawanyika. Anasema fataratan yakunu riyaan mahdan, kuna muda mtu anakuwa amefanya riaa tupu, yani ni riaa ambayo kakusudia kujionyesha na anafanya kwa ajili ya kujionyesha, hana makusudio mengine. Anasema la yaqsidu biha siwa muraati almakhluqin, hakusudii kwenye matendo hayo isipokuwa kuwaonyesha watu. Litahsili ghardin dunyawi, Tena anafanya hivi kwa ajili ya kupata malengo ya kidunia. Anasema wa hadha la yakadu yasduru an mu'minin, muumini wa kweli ni ngumu sana kukuta katika matendo yake aina hii ya ria. Yaani yule muumini haqqal iman, ni ngumu sana mtu kutoka nyumbani halafu anaenda kufanya ibada yoyote, swala, sadaka, anakusudia ria. Halafu anaendelea anasema wa hadha la yakadu yasduru an mu'minin wala shakka annahu yuhbitu al-amal, na hakuna shaka ya kwamba aina hii ya ria inaporomosha lile tendo mtu alilofanya, hapati kabisa thawabu. Wa anna sahibahu yastahiqu al-maqta min Allahi wal-uquba, mtu mwenye riaa ya namna hii anastahili adhabu na chuki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wataratan, kuna aina nyingine ambayo yakunu al-amalu lillah, mtu anafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa yusharikuhu riyau, alafu katika lile tendo sasa anaweka na nini? Anaweka na ria. Fa in sharakahu min aslihi, ikitokea hiyo ria ameanza nayo mwanzo kabisa, yani kwa maana ya wakati ndio unaanza kuswali, umeanza kuswali ili watu waone. Min aslihi, min haythu al-asli, mtu kaswali kwa ajili ya ria. Fa inna an-nusus as-sahihata tadullu ala butlanihi, nasi sahihi zinaonyesha vile vile hiki kitendo ni nini? Ni batil. Lakini kuna aina nyingine sasa, mtu katoka alikotoka amekuja kuswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ameanza kuswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakati anaswali akamuona shekhe wake, akaamua sasa kuongeza utulivu katika ile swala. Swala pengine zikawa ndefu kidogo, au ni shekhe alikuwa msikitini anaswali peke yake tu, halafu ghafla wakaingia watu 10, 15 msikitini, akaamua sasa kwa sababu yeye ni shekhe aongeze kidogo utulivu kwenye swala yake, na swala ikawa ndefu kidogo. Maana yake hiki kitendo kwenye asili ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sasa kuna vitu ndio kaviongeza ambavyo hajamkusudia nani? Hajamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Alhasil, yako maneno kwa wanawachuoni, wallahu a'lam, hiki anachokizidisha katika matendo ndio Allah subhanahu wa ta'ala hatakikubali, lakini ile swala yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala atafanya nini? Ataikubali, kwa sababu utulivu katika swala una nasibu yake katika thawabu. Swala kuwa ndefu ina nasibu yake katika thawabu. Wewe umeswali rakaa mbili za mwanzo kwa ajili ya Allah vizuri tu, lila Quraish na ataina, alafu sasa wameingia watu umewaona, kaona sasa hapa wacha nipige walau amma, ili swala iwe ndefu kidogo. Manake huku kurefusha ambako sio kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala utarudishiwa, alafu itabaki ile asili sasa ya ibada yako na Allah subhanahu wa ta'ala ataikubali. Wallahu a'la wa a'lam. Nisiamalizie maneno yake kwa sababu nishachanganya yangu mpaka mwisho, na inaanza hadithi ya pili. Nitasimama hapa Kupisha maswali kama yatakuwepo.
Hadith Media, maisha ni hadithi tu.